Tunaendelea siku za leo.
And our Lord Jesus Christ, who is the light of the world, and when the sons of the light made it so clear that when you see things that happen in days of Noah and in days of Lot, you should know that the day of the Son of God is at hand.
Amen. Biblia inatuelekeza ya kwamba tunapoona mambo kama haya, tunapoona dalili kama hizi, watu kufanya mambo mabaya, dhuluma, watu kutokumjali Mungu, tujue kabisa ya kwamba siku ya Bwana inakaribia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe.
Let's go to the scriptures. It's only when you go into the scriptures that your mind might be opened up so that you change. It's not time that we should live as we lived 10 years ago.
Amen. Tutakuwa tunaingia, tunaanza kuangalia maandiko, lakini jambo kubwa ni kwamba wewe ubadilike, usiishi kama labda ulivyokuwa unaishi miaka 10 iliyopita.
Let's turn our Bible to the book of 1 Peter, chapter 4, verse 7.
Tufungue Biblia zetu katika kitabu kile cha Petro wa kwanza mlango ni ule wa 4 na mstari ni ule wa 7.
Let's see what God said through the Holy Spirit as Peter was used by God to write these things.
Hebu tuone jinsi ambavyo Mungu anasema nasi kupitia Roho Mtakatifu.
Tutasoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
Father, we thank and praise you.
Baba, tunakushukuru na kukutukuza.
Let your word have that position in our hearts.
Tunaomba Bwana neno lako lipate nafasi katika mioyo yetu.
Let your word transform our mindsets.
Neno lako libadilishe mitazamo yetu.
Draw us unto by the power of your word.
Hebu tuvute karibu na wewe kupitia uwezo wa neno lako,
For there is mighty power in your word for our faith to be built up.
kwa sababu iko nguvu kwa kulisikia neno lako, na ndivyo imani zetu zinakuwa thabiti.
In Jesus' name, Father, we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen. So this is the position. 7 years, God made this be open, and we see them coming to be manifested today.
Tunaona kwamba mambo haya yalinenwa miaka ya zamani sana iliyopita, miaka mingi iliyopita, lakini inakuwa dhahiri kwetu siku za leo.
When I read from King James Version, the Bible says, but the end of all things is at hand. Be ye therefore sober and watch unto prayer.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
How do we know that the end of all things is at hand?
Tunajuaje ya kwamba siku za mwisho zimekaribia?
We read from God's word
Tunasoma kutoka katika neno la Mungu
in 1 John
katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 na mstari ule wa 18.
chapter 2, verse 18. When you read that scripture, it isn't as it was 10 years ago.
Unaposoma haya maandiko, sivyo ilivyokuwa miaka 10 iliyopita. Watoto ni wakati
Yeah.
Watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yu aja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
We know that the end has come because the Bible makes so clear.
Tunajua kwamba mwisho umefika kwa sababu Biblia imeweka wazi.
Little children, it is the last time, and as you have heard that Antichrist shall come, even now, and there are many Antichrists, whereby we know that it is the last time.
Watoto ni Kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo tunajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Wherever some power, some force works against God's word,
Popote pale ambapo nguvu, mamlaka inapokuwa inapingana na neno la Mungu,
that is Antichrist.
hiyo ni mpinga Kristo.
And as of now, this scripture is coming to pass.
Na kwa wakati tulio nao, ili neno maandiko kupitia hili neno yanatimia.
Many Antichrists have already appeared on earth.
Wapinga Kristo wengi tayari wamekwisha onekana au dhihirika katika dunia hii.
All over South America, Canada, the whole of Europe, Australia, they are all against God's will. They are all against God's will. They all talk of homosexuality.
Mataifa makubwa, unazungumzia Marekani kaskazini, kusini, unazungumzia Australia, unazungumzia nchi za Ulaya, wote wamekuwa wanapingana na neno la Mungu, wanapingana na mapenzi ya Mungu. Wote wakati huu wanataka kuendeleza maisha ya ushoga.
Church, are you aware?
Je, kanisa mnafahamu?
Does that remind you to know what kind of days you happen to be?
Hiyo inatakiwa itukumbushe au itukumbushe ni aina gani ya wakati tulio nao sasa.
Even if you read it, what you understand, that's what the Bible wants you to understand.
Na tunaposoma tunatakiwa tuelewe, maana Biblia inatarajia tuweze kuelewa.
For the Bible is so clear. Even now, there are many antichrists, whereby we know that it is the last time.
Biblia inasema hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba hizi ni nyakati za mwisho.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
With these remarks, with these words, I want you to understand that you shouldn't really live the way you lived 20, 30 years ago.
Kwa huu utangulizi ninaomba nikusihi kwamba usiishi kama ulivyokuwa unaishi zamani. Usiishi kama ulivyokuwa unaishi miaka 10 iliyopita.
The day of the Lord is coming.
Siku ya Bwana inakaribia.
The day of the Lord is coming.
Siku ya Bwana inakaribia.
And Jesus has made it so clear. No one person never know the day. Even the angels can never know the day.
Na Yesu Kristo aliweka bayana kwamba hakuna atakayejua hiyo siku ya mwisho, hata malaika hawatafahamu.
We read that from the book of Matthew, chapter 24, verse 36.
Tunasoma hiyo katika Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo mlango ule wa 24 na mstari ule ni wa 36. Nitasoma Mathayo 24 na mstari ule wa 36. Walakini habari ya siku ile